Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii chipukizi wa Singeli Dogo Paten amekuwa ni msanii ambaye ana wakati mzuri tunaweza kusema baada tu ya kuingia katika game la sanaa ya mziki, ni kama vile mziki umempokea vizuri, lakini pia ukiangalia mashabiki zake umeweza kumpokea vizuri, lakini pia tunaweza kusema sapoti kubwa ambayo alipewa na msanii Zuchu katika ngoma yake ya Afande, basi moja kwa moja ni ngoma ambayo imeweza kumtambulisha sana Dogo Paten na imesababisha Dogo Paten basi akaitwa Dogo Paten siku ya leo na anaendelea kutamba, na unaweza kuona ni msanii mdogo sana. Unaweza kuona mpaka sasa hivi yupo kidato cha 4, yupo form 4 na atakwenda kufanya mtihani wa taifa, lakini mafanikio ambayo ameyapata katika sanaa ya muziki ni mafanikio makubwa sana. Na ukitaka kugombana na Dogo Paten bana, muulize swali la shule, yeye hawezi kukujibu kabisa, na anakwambia bana, mimi niulize masuala ya muziki basi nitaweza kukujibu, na masuala yangu ya shule ni mambo binafsi kabisa. Unafikiri ni kwa nini Dogo Paten hapendi mara nyingi sana akiwa katika interview aweze kuulizwa maswali yake kuhusiana na shule? Huenda amezingua au huenda anajua kabisa hapa kwenye shule hamna kitu chochote ambacho ninakifanya. Basi hayo ni maono yangu tu, au tunaweza kusema basi ni taswira yangu ambayo imefikiria hivyo, lakini hatuwezi kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Dogo Paten. Ni kwa nini mara nyingi sana akifanyiwa interview hapendi sana kuulizwa maswali ya shule? Sasa siku leo ni kama vile msanii Harmonize bana ameweza kuwaibua mashabiki upya baada tu ya kutangaza ujio wa Dogo Paten katika record label yake ya Konde Gang. Ukiangalia record label ya Konde Gang ni record label ambayo baada tu msanii Harmonize kuifungua, msanii wa kwanza kabisa kuingia katika hiyo record label alikuwa ni msanii Ibra, na Ibra amekaa kwa kipindi kirefu sana katika record label ya msanii Harmonize, na ukiangalia kwa sasa hivi msanii Ibra amekuwa ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa baada tu ya kuondoka katika hiyo record label, ameweza kufungua record label yake ambayo inaitwa Oya We Gang. Sasa unaweza kuona namna ambavyo Dogo Paten ameweza kuamua, ni kama vile amepata chaguo sahihi, ni kama vile amepata record label sahihi. Sasa tuna swali tunaendelea kujiuliza ni kwamba wale wasanii ambao waliweza kujiunga na hiyo record label ya msanii Harmonize na baadaye kuondoka na kusema kwamba hiyo record label haina mafanikio, ni record label ambayo inamnyonya msanii, kiko wapi? Mbona kwa Ibra amepata mafanikio makubwa? Ukiangalia msanii Chidi ambaye alitoka kwa msanii Alikiba akahamia kwa Harmonize, msanii Killy, ukiangalia msanii Country Boy na wasanii wengine wengi wameondoka katika record label ya msanii Harmonize kwa malalamiko makubwa. Lakini pia ukiangalia huyu msanii wa kike Angela, na yeye pia alikuwa analalamika hivyo hivyo kwamba msanii Harmonize bana, ukifanya ngoma, ukifanya mziki pale katika record label yake ni kama vile promo unafanya mwenyewe, Harmonize hahangaiki na wewe kama msanii. Kitu ambacho anakuhangaikia Harmonize, atahangaika swala zima la studio, urekodi vizuri, video yako irekodiwe vizuri, atakulipia kila kitu. Lakini baadaye usifikiri kwamba ile ngoma yako Harmonize ataifanyia promo yoyote, yeye ataweza kuiposti tu katika peji zake za mitandao na baadaye atakaa kimya. Lakini ukiangalia kwa wasanii wengine kama msanii Diamond Platnumz katika record label yake, msanii akiachia ngoma lazima yeye ataiposti, lakini pia lazima management nzima wataiposti, ili mradi tu kuweza kupushi kwa kiasi kikubwa sana. Sasa imekuwaje kwaje Ibra ameweza kutoboa katika record label hiyo hiyo ambayo wasanii wengi wanailalamikia leo hii? Ukiangalia wakina Chidi, wakina Killy, wakina Country Boy, wakina Angela wanalalamika na kulaumu sana kwamba msanii Harmonize hakuna kitu chochote ambacho anakifahamu kuhusiana na kuendesha record label. Na kwa sasa hivi ni Dogo Paten. Dogo Paten ameweza tena kuweza kujiunga katika hii record label ya Konde Gang, na kwa sasa hivi msanii Harmonize anadai ameweza kumwaga pesa nyingi sana kwa ajili tu ya Dogo Paten kuingia katika hiyo record label, na anaamini ni msanii mzuri sana wa Singeli chipukizi ambaye ameweza kujitokeza. Lakini pia ukiangalia Dogo Paten ni msanii ambaye ana umri mdogo sana, lakini mambo makubwa ambayo amekuwa akiyafanya katika stage yameendelea kusababisha watu wengi sana waweze kulitaja jina lake mdomoni mwao kwa sababu tu ya yale mambo ambayo Dogo Paten amekuwa akiyafanya. Tunaweza kusema huenda msanii Harmonize akaweza kurudisha heshima ya lebo yake ya Konde Gang kwa sababu tu kuna baadhi ya wasanii waliondoka katika hiyo record label na kulaumu sana na kudai kwamba hakuna mafanikio yoyote katika hiyo lebo, lakini kwa sasa hivi Dogo Paten ameweza kutia wino wake katika hiyo record label ya Konde Gang, na kwa sasa hivi tutegemee mazuri makubwa ambayo yatakuja kutokea kwa sababu tu Dogo Paten ni msanii mzuri sana. Harmonize akikaa na akatumia akili basi atapata pesa nyingi sana kupitia Dogo Paten, na kama ambavyo tunafahamu katika lebo yoyote basi kuna asilimia za bosi na kuna asilimia za mfanyakazi. Hivyo basi hatujafahamu katika record label Konde Gang yeye msanii Harmonize ameweka utaratibu gani. Kama ambavyo tunafahamu kwa katika record label ya WCB utaratibu ni kwamba asilimia 60 anapata bosi wako, asilimia 40 ya mapato yako basi unapata wewe ambaye ni msanii ambaye uliopambana kutafuta hiyo kazi au kufanya hiyo sanaa ya muziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Dogo Paten yupo katika record label sahihi au ni kama vile basi ameingia cheo cha kike? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.